Kama tulivyosomewa, ndugu yangu Ron atanisaidia kudisplay hapo somo la leo kama tulivyoliona hapo, nasema baraka ya Abrahamu katika maisha ya Mkristo. Baraka ya Abrahamu katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza vitu vingi sana, vingi kidogo katika zile huduma tano ambazo Mungu alitoa, Roho Mtakatifu alitoa. Alisema wengine mfanye kuwa mitume, wengine manabii, wengine wachungaji, wengine wainjilisti na wengine walimu. Mimi nilijitafuta kwenye huduma hizo nikajipata kwenye huduma ya walimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitafundisha. Soma somo la kwanza kutoka kitabu kile cha Wagalatia. Nakushukuru kiongozi, umelisoma vizuri. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 6 mpaka ule wa 9, ambayo nasema kama vile Abrahamu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu au wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lililomhubiri Abrahamu habari njema zamani, kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Hebu tusome ule mstari wa 9 wote. Basi Bwana Yesu asifiwe. Hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linaanzia hapo. Kwanza kuna vitu vingi, lakini in short tutatazama huo mstari wa 9, hao walio wa imani. Imani kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Imani kwa nani? Alafu ubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Sasa tutaangalia imani kwa nani na hizo baraka alizobarikiwa Ibrahimu ni zipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutacheza hapo maneno haya, lakini tutacheza kwenye huo mstari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza, baraka ni nini? Baraka ni nini? Maana kila siku huwa tunaambizana ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe na Bwana. Baraka ni nini? Baraka ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Baraka ni nguvu ya kiungu juu ya maisha ya mtu inayosababisha mtu afanikiwe katika maeneo yote. Baraka ni nguvu ya kiungu juu ya maisha ya mtu inayosababisha mtu afanikiwe katika maeneo yote, au ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya mtu ili afanikiwe katika maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ile Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 8 kuna stori ndefu pale ya Mungu akizungumza na wana wa Israeli na jinsi ambavyo amewatoa katika nchi ya Misri akiwaonya Aliwaambia msisahau pale mtakapofanikiwa, ng'ombe wenu watakapoongezeka. Nadhani hii story mnaifahamu na kuna kwaya moja wameimba vizuri sana. Lakini kuna mstari pale aliwaambia kwamba usije ukazana, si ndio? Nguvu zako ndio zimekuwezesha kupata nini? Utajiri, si ndio? Lakini nguvu, Mungu ndiye anayekupa uwezo wa kupata nini? Utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu ambayo Mungu anakuwezesha. Usiseme moyoni mwako nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio umenipatia nini? Utajiri huo. Hebu shuka kidogo. Mstari unaofuata. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata nini? Utajiri. Alafu kuna endelea, ili alifanye imara agano lake aliyowapa baba zako. Kwa tunapewa utajiri ili Mungu aimarisha nini? Agano alilowapa baba zako. Kwa hiyo cha msingi ni kulifahamu agano. Kutafuta utajiri pasipo kulifahamu agano, unapoteza nini? Maana unatafuta utajiri wa nini? Lazima utafute utajiri ili Mungu aweze kulifanya imara agano. Na somo la agano ni somo jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano na agano hufanyika, nawafundisha siku moja hapo. Agano linafanyika madhabahuni. Agano lolote linafanyika madhabahuni, na kwenye agano lolote kuna sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anatupa uwezo wa kuweza kupata utajiri, ndio baraka hizo ambazo Mungu anafanya anatupa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya Abrahamu ni mojawapo ya ahadi kubwa ambazo Mungu alizitoa katika maandiko. Ukisoma ile Mwanzo tuliyosoma pale, na kiongozi amesoma vizuri, Mungu alimuita Abrahamu atoke katika nchi yake kwenda mahali ambapo Mungu angemuonesha, huku akiahidi kumpa uzao mkubwa na kuwa chanzo cha baraka kwa mataifa yote. Soma ile Wagalatia, Paulo anatuambia kwamba wale walio wa imani ndio wana wa Ibrahamu au wa Ibrahimu. Anatusisitiza kuwa baraka zinapatikana kwa wote wanaomwamini katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baraka hizi ni lazima, ili uzipate, lazima umwamini Yesu Kristo. Kwa kama hujamwamini Yesu Kristo, imani yako haipo kwa Kristo, hizi baraka hazikuhusu. Kama unataka kutembea na hizi baraka, lazima imani yako iwe kwa nani? Kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize jirani yako, imani yako ipo kwa Kristo? Muulize tena. Kama amejibu ndio, basi hizi baraka zinafanya za Ibrahimu zinafanya zinamuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisije nikaa nahubiri watu ambao Baraka hizi hazifanyaje? Haziwahusu. Ili zikuhusu, lazima imani yako uwekeze kwa nani? Kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu turudi kidogo Edeni. Edeni wakati wa uumbaji. Nataka nikuonyeshe vitu kidogo hapo. Mungu wakati anamfanya mtu kwa mfano wake, ile Mwanzo 1:28, 26 mpaka 28. Mungu ambapo anamfanya mwanadamu kwa mfano wake. Baada ya kumfanya mwanadamu kwa mfano wake, jambo la kwanza Mungu kutamka kwa mwanadamu, jambo la kwanza ambalo mwanadamu alilisikia toka kwa Mungu ni baraka. Ndio kitu cha kwanza. Mwanadamu amemaliza kuumbwa, jambo la kwanza Mungu kusema na mwanadamu, ule mstari wa 28 ni jambo la nini? La baraka. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Ukisoma kwa Kiingereza hiyo zaeni ina maana nyingine, sio kuzaa wanadamu tu, ni to be nini? Fruits, kuwa matunda, kuzaa nini? Matunda. Na mwaka huu mchungaji ametuambia sisi ni watu wa kuzaa nini? Yaani kuongezeka, kuzaa katika maeneo yote. Ni jambo la kwanza. Kama Mungu aliona kitu cha msingi na cha maana katika maisha ya mwanadamu, hata akakisema kwa mara ya kwanza kwake ni juu ya baraka. Mungu aliona mwanadamu hawezi kuishi katika maisha haya pasipo baraka. Tumesema baraka ni uwezesho wa kiungu wa kufanikiwa maeneo yote, wa kustawi maeneo yote. Mungu aliona hiki ndicho kitu cha kwanza kusema na mwanadamu. Aliona pasipo uwezesho wa kiungu mwanadamu hawezi kuishi, hawezi kustawi. Ndio maana nakwambia leo uwe makini sana kusikiliza, kwa sababu baraka ndiyo inabeba hatima ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akawabarikie. Baraka nyingi tu zimesemwa hapo. Leo sitazichambua hizo, it's not my interest. Lakini Mungu ndo jambo la kwanza ambalo alilitamka kwa mwanadamu. Mwanadamu ndo kitu cha kwanza kusikia, neno la kwanza kulisikia ilikuwa ni juu ya nini? Ya baraka. Kwa hiyo Mungu alivyowabarikia wanadamu wale wakaishi vizuri kabisa katika bustani ya Edeni. Kulikuwa na matunda, walikuwa watu wa fellowship. Watu wana enjoy tu kwenye bustani ya Edeni kwa sababu ya hizo nini? Baraka. Changamoto ilitokea, changamoto ikatokea ya dhambi. Mwanadamu alivyotenda dhambi akaondoka kwenye mfumo wa baraka za Mungu. Mungu akailaani ardhi. Changamoto ndio zikaanza kufanya, kwa sababu mwanadamu alienda nje ya mfumo, nje ya system. Alivyotenda dhambi akatoka katika ufalme wa Mungu. Ndio Mungu alimtafuta, huko wapi? Anamwita Adamu, uko wapi? Alikuwa nje ya mfumo, nje ya ufalme. Hizi baraka zinapatikana ukiwa ndani ya nini? Ya ufalme. Ukiwa nje ya ufalme wa Mungu, hizi baraka hazifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifanya nini baada ya mwanadamu kukosa? Cha kwanza, Alitoa sacrifice ya mnyama, akachinja mbuzi, akamvika ngozi. Kwa mara ya kwanza damu inamwagika. Mungu ikabidi afanye sacrifice ya mnyama, damu ikafanyaje? Ikamwagika. Kwa mara ya kwanza damu ikamwagika. Damu ilimwagika kwa mara ya kwanza Edeni, baada ya mwanadamu kufanyaje? Kukosa. Kwa ukawa ndio utaratibu wa Mungu, kila akitaka kubariki anafanya maagano na watu wake, anafanya maagano na watu wake. Kila ambaye anataka ambariki lazima afanye agano pamoja na huyo mtu. Tukatembea mpaka tukafika kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Akafika kwa Abrahamu, anataka kumbariki. Mungu akashuka akabariki, na kama tunafuatilia vizuri, Mungu alifanya maagano na Abrahamu. Soma ile Mwanzo 12 na kuendelea hiyo story. Mungu alifanya maagano makubwa mawili na Ibrahimu. Alifanya maagano makubwa mawili. Hii changamoto ililetwa na dhambi, ibidi Mungu anafanya maagano. Ndio maana mwanadamu alivyokosa alijikuta yuko nini? Uchi. Uchi inaashiria kwamba mtupu, baraka zimeondoka, kajikuta hana kitu. Kwa Mungu anambariki Abraham, Ibrahim anamtokea katika ile Mwanzo 12. Na Mungu alifanya maagano makubwa na Ibrahimu mawili. Agano la kwanza linapatikana katika Mwanzo ile 15 na agano la pili linapatikana katika Mwanzo ile 17. Tazielezea tu. Agano ambalo alilifanya Mungu katika ile Mwanzo 15, agano hilo Abrahamu alisimama kwa niaba ya taifa la Israeli. Alisimama kwa niaba ya taifa la Israeli na uzao wake. Na ili agano lilithibitishwa kwa damu katika Kutoka ile sura ya 24 utaona pale ili agano lilithibitishwa kwa damu. Lakini agano la pili Mungu alilofanya na Abrahamu, Abrahamu alifanya agano na Mungu kwa niaba ya kanisa. Ile Mwanzo 17, kwa niaba ya kanisa. Lilikuwa ni juu ya uhusiano wa Mungu na kanisa. Kama msikilize tu kwa makini. Usitumie nguvu sana kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na hili agano Kristo alikuja kulithibitisha mwenyewe kwa damu yake. Ukisoma ile Mathayo 26, 26 na 28, hili agano Kristo alikuja kulithibitisha. Na jambo jingine ambalo Mungu alilifanya kwa Abrahamu ambalo lilikuwa ni picha ya Kristo. Ibrahimu aliambiwa amtoe mtoto wake wa pekee Isaka, ambayo hiyo ilikuwa ni simulation ya Mungu kuja kumtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo. Kwa kuna uhusiano mkubwa sana kati ya Ibrahimu na maisha yetu ya Wakristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi tunaenda pamoja? Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu alikuja kulithibitisha, Kristo alikuja kulithibitisha agano alilolifanya Ibrahimu na Mungu lile la Mwanzo 17 katika msalaba. Ile Mathayo 26 na ile mstari wa 26 mpaka ule wa 28. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndo agano ambalo Kristo alikuja kulifanya. Na kazi kubwa Kristo ambayo alikuja kuifanya, kutuokoa. Alituokoa ili tufanye nini? Cha kwanza, Kristo alituokoa ili tumfanane yeye. Kwa unapomwamini Kristo, unapookoka, unapaswa umfanane na Kristo katika maisha yako yote. Tumfanane Kristo. Kwa sisi tuliookoka tunapaswa tumfanane na Kristo katika mienendo yetu, katika maisha yetu yote na katika kubarikiwa kwetu. Changamoto kubwa, wa Kristo ndio tunaongoza kwa kutofanikiwa. Biblia iko wazi, nasema kwamba hutakopa bali utafanyaje? Wangapi hawana madeni? Barikiwe sana. Ile kumfanania Kristo sio tu mienendo tu, hata vitu vinavyotuzunguka vimwakisi na lazima tumdhihirishe Kristo. Watu wa mataifa wakituona waone tumebarikiwa, si ndio? Sasa kwa wanyonge, huyu Kristo wetu tunamtangaza vipi? Lazima maisha yetu yamfananie na Kristo. Ndio lengo la Kristo kutuumba. Sio akasema nimejitungia. Warumi 8:29. Maana wale aliowajua tangu asili, aliowachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu. Wamfananie, wafananishwe na mfano wa mwana. Kwa mimi nikwambia wewe unafanana na Kristo, usinishangae. Amen. Ndicho Kristo alichokuja kufanya, tumfananie, tufananishwe na mfano. Hapo nzuri zaidi anasema kwamba ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu. Kwa Kristo ni ndugu yetu. He is my brother. Si ndio? Yesu mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, na mimi nimo na wewe umo. Kwa Yesu Kristo ni kaka yetu. Hamjanielewa? Sisi ni ndugu katika Kristo, na Kristo ndo mzaliwa wa kwanza. Amen. Kumfanania Kristo ni mchakato, sio tu kuibuka, ni mchakato. Na Mungu alitoa mitume, manabii, walimu na wachungaji kwa lengo la kuwakamilisha na watakatifu. Kwa tunapokuja, tunavyohubiriana hapa, tunavyotiana moyo, tunakamilishana. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kupenda fellowship, unaendelea kukamilishwa. Mambo ambayo ulikuwa huyawezi kuyaacha, unaanza kuyaacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakamilishwa kupitia neno la nani? La Mungu. Ile Timotheo 2:3:16 na 17, kila andiko lenye pumzi la Mungu yafaa nini? Kwa mafundisho.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili. Kwa neno la Mungu linaenda linatukamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Kristo alikuja alipokufa pale msalabani, lengo lake pia ilikuwa ni kutengeneza nini? Familia. Familia ya Mungu. Tunarudishwa katika ufalme wa Mungu. Tunakuwa wana wa nini? Wa ufalme. Tunakuwa walisi pamoja na Kristo. Amen. Mwambie jirani yako, wewe ni mlisi pamoja na Kristo. Mguse tu, mwambie wewe ni mlisi pamoja na Kristo. Wewe unalisi vya mbinguni. Hey. Sisi ni walisi kwa sababu sisi ni wana wa ufalme. Tunalisi vitu vya ufalme. Kama wewe sio mwana wa mfalme huwezi kulisi. Kama mimi kwa baba yangu mimi ni mlisi, si ndio? Hawezi akatoka mtu from nowhere kuja kulisi kwa mzee wakati sisi tupo, kwa sababu ni mwana wake, si ndio? Na sisi tunapokuwa wana wa Mungu tunakuwa walisi, tuna walisi, tuna haki ya kulisi, tunaidai haki, ni haki yetu kulisi vya mbinguni, kulisi uzima wa milele ni haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni familia ya Mungu. Ukisoma ile Efeso 3:14 na 15 nasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Yaani haitwi mbinguni tu, na duniani tunamwita nani? Baba. Kwa Mungu ni baba yetu. Lazima utembee unavimba hapa mjini. Wewe baba yako ni nani? Mungu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ile Waefeso 2:19 inasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Nyumbani kwetu ni kwa nani? Kwa Mungu. Maana andiko linatuambia kwamba sisi ni watu wa nyumbani mwake na Mungu. Haleluya. Kwa mimi na wewe, kwa vile tumeokolewa, tumeitwa tumfananie Kristo, pia sisi ni familia ya Mungu. Ni lazima tuwezeshwe kwa uwezo wa kimungu. Lazima baraka zije juu yetu kufanikiwa au kustawi katika maisha yetu yote. Kwa Mungu anaachilia baraka kwetu kwa sababu sisi tunamfanania Kristo na sisi ni wana wa nyumbani mwa Mungu, wana wa Mungu. Ni lazima tuwezeshwe kwa uwezo na nguvu za kiungu ili tuweze kustawi katika maisha yetu yote. Tumdhihirishe Kristo katika utu wetu wa nje. Tusitembee na baraka ambazo ziko ndani ya roho. Lazima hizi baraka tuzidhihirishe katika utu wetu wa nini? Wa nje. Ile Efeso 1 inasema kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa nini? Hizo baraka zisiishie. Kila ukitaka kufanya jambo unaahirisha. Kila ukitaka kufanya mradi unaahirisha, nitafanya kesho. Wengine mpaka maofisini, kazi amepewa ya kufanya leo, Anasema nitafanya kesho. Ndugu yangu, nani atakupromote? Nani? Ha? Nani atakupromote? Unafanya kazi kipindi cha deadline. Wengine hata shuleni wanasoma mtihani ukikaribia. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Anajipinda tu wewe ndugu yangu. Hakuna neema hiyo ya kufaulu. Umesoma siku ya mtihani, haipo. Komaa. Haleluya. Kwa hii baraka ya kutenganishwa na vitu ambavyo vinakuzuia usistawi. Asema hii baraka ni ya kung'ang'ania. Fikiria vitu gani vinakufanya usimove, vitu gani? Muombe Mungu leo hii baraka anayo, hii uwezo wa kutenganisha hata na watu wasiofaa, watu wapuuzi, wapo wasiofaa, watu wanaoambatana na wewe. Mungu akutenganishe nao, awakupe watu sahihi, watu ambao mkiwa mnazungumza vitu ambavyo mtastawi, mnastawi pamoja, mnaendelea. Sio watu wa kila mkizungumza mradi hautashindwa, watu wa kufanya kushindwa, watu ambao sio positive minded, kila kitu wao wanafikiria ni negative. Wapo watu kila jambo unalomweleza yeye ni negativity. Wapo watu huwezi, jambo fulani aliweza, mbona fulani alijaribu akafeli, yaani anakuhubiri kushindwa. Mungu akutenganishe na hao watu katika jina la Yesu. Akupe watu ambao watakutia moyo, watu watakutia nguvu, watu watakwambia hili linawezekana, hili linawezekana, hili linawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alikufa kwa ajili ya haya. Jambo la pili, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Baraka ya kuoneshwa. Wapi pa kuwekeza ili ustawi. Mungu akuoneshe wapi uwekeze ili maisha yako yastawi. Wengine tunawekeza sehemu ambazo tunapoteza. Haleluya. Mungu akuoneshe leo. Mungu akuoneshe leo. Mungu akuoneshe leo. Mungu akuoneshe leo. Mungu akuoneshe. Uoneshe hata mume wako ni yupi, mtu wa kuoa au kuolewa. Mungu akuoneshe. Usivamie tu ukaja kupata mtu msumbufu, maisha yako yote ikawa ni kilio. Mungu akuoneshe mtu sahihi wa kwake. Hii baraka ipo. Mungu anakupa macho, unaona yupi nitaambatana naye katika maisha. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Oneshwa, oneshwa. Na Mungu akikuonesha lazima uwe mtii. Tii sauti ya Mungu. Abrahamu alitii alivyooneshwa, akatii sauti ya Mungu. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Jambo hiyo, baraka ya pili. Baraka ya tatu, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Baraka ya ukubwa. Wewe sio mtu mdogo.
Lazima ufikirie mambo makubwa, uanze kufikiria vitu vikubwa, uwe sio kufikiria vitu vidogo vidogo. Mungu akufanye uwe taifa kubwa. Mungu aifanye kazi yako iwe kazi kubwa. Mungu aifanye biashara yako iwe biashara kubwa. Haleluya! Hii ndio baraka ambayo tunabarikiwa pamoja na nani? Yaani ukishakuwa na hii baraka hutalizika, yaani inakufanya kutokuridhika na vitu vidogo vidogo. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki wa mama kauli na mipango mikubwa. Mungu aibariki mipango yenu. Hey, Mwamzinga, lile kosa lazima lije. Tusifikirie tunapanda utukufu hadi nini? Tulianzia kwenye bodaboda, si ndio? Tunapanda utukufu hadi nini? Utukufu, tusibaki pale pale. Tufike, yaani ifike wakati tuamue, tukasirike. Sisi sio wa kukaa kinyonge kinyonge, hadi kinyonge kinyonge. Lazima sisi wana wa Mungu, hata kanisa letu lijulikane kwa ukubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akiulizia kanisa la AIC anapata taabu kutupata. Sijui mara tunatambulishwa kanisa la Wasukuma. Tukijenga hapa mgorofa mkubwa, mtu akipita kule kwenye treni ya mwendo kasi akaliona hapo, hatuna haja ya kujitambulisha. Watu wenyewe wanauliza, hivi hapo ni kanisa gani? Na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Lazima tuwaze mambo makubwa. Kila unachokipata kiwekeze, usile ni mbegu, kiwekeze kizae. Tusile chote. Tatizo letu tunakula mpaka mbegu. Mshahara unaoupata usile wote, wekeza, izae. Na zote that means zina idadi, si ndio? Kuna 1 2 3 mpaka zote. Sasa usiishie kwenye moja au mbili, baraka zote. Unapomwamini Yesu, baraka unazo katika ulimwengu wa nini? Changamoto sasa ni kuzileta katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Kuna mchakato kuja kuzidhihirisha katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Haleluya kanisa. Kwa usiende unavimba tu, mimi nimebarikiwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Tunataka tuzione kwa macho katika ulimwengu huu wa mwili, katika ulimwengu huu wa nyama. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kwa haitoshi. Na sisi Wakristo tunajua sana maandiko. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, zithibitishwe katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Hapo sasa ndio kuna mchakato. Na leo tunajifunza huo nini? Mchakato. Hizi baraka za rohoni zidhihirike katika utu wetu wa nje. Kuzaliwa sehemu maskini sio kosa lako. Kukulia katika mazingira ya kimaskini sio kosa lako. Ila mpaka kufa unafia kwenye umaskini, wewe unakuwa ni mzururaji tu hapa duniani. Yaani maisha yako yanakuwa mabovu kuliko ya wazazi wako. Yaani umekuja kuzurura tu duniani kuona wengine jinsi wanavyobarikiwa. Leo hii iwe baraka hizi ziwe sehemu katika maisha yako katika jina la Yesu. Lazima tuzidhihirishe katika utu wa nje.
Kwa sababu sisi ni familia. Hatuwezi tukamwambia ulimwengu Mungu wetu anaweza, Yesu wetu anabariki, wakati tuko hohehahe. Haiwezekani. Mchango mdogo tu hapa mpaka tukimbizane tu. Mungu anataka watu wa nyumba yake waliobarikiwa ili waujenge ufalme wake hapa duniani. Amen. Amen. Hey, Injili ni gharama. Nani atapeleka injili? Injili inapelekwa kwa fedha. Hawa jamaa wananirekodi. Fedha hiyo, kamera ni fedha. Hiyo kamera ni fedha. Tunatangaza injili mataifa. Fedha. Lazima Mungu awe na watu, kanisa lililojaa neema, kanisa lililobarikiwa, kanisa linalobariki. Haleluya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka ya Abrahamu. Huku imeandikwa Ibrahimu, Ibrahimu, Abrahamu. Version zingine zinasema Abrahamu. Kwa Kiingereza imesema Abrahamu, kwa hiyo usichanganyikiwe na hili neno. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka ya Abrahamu ni zipi ambazo Mungu amezikusudia hivi leo sisi watoto wa ufalme ambaye walisi pamoja na Kristo, ambao ni wana wa Abrahamu, ambao ndio tunabarikiwa pamoja na nani? Na Ibrahimu. Hebu nipeleke kwenye Mwanzo ile 10 na ziko pale, ziko nyingi. Mwanzo ile 12 nipeleke hapo 12 1 mpaka 3. Peleke hapo chapo muda na wenyewe. Muda wenyewe na wenyewe unakimbia, hauna adabu kabisa. Nipeleke hapo haraka. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako. Atoke katika nchi yake na nchi ya jamaa zake na nyumba ya baba yake, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye atakaye kulaani, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Zipo hapa baraka nyingi sana Ibrahimu ambazo wamebarikiwa, pewa uwezesho wa kiungu ambazo na sisi tuliobarikiwa pamoja na Ibrahimu, sisi wenye imani zinatuhusu. Zipo baraka nyingi. Baraka ya kwanza, ule mstari wa kwanza anaambiwa toka wewe katika nchi yako, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako. Hiyo nayo ni baraka, baraka kubwa sana, kutenganishwa na vitu ambavyo vinakufanya usistawi. Baraka ya kutenganishwa na vitu ambavyo vinapelekea maisha yako yasiongezeke. Kila unapambana, unavyopambana, unavyopambana, lakini kuna vitu vimeambatana na wewe ambavyo vinasababisha usipige hatua. Vipo vitu vingi sana, mojawapo ni dhambi. Dhambi ya ulevi. Kila hela unayopata naenda kuishia baa, si ndio? Una mipango mizuri, lakini mshahara ukitoka tu peleka hela yote baa, mpaka wanakukopesha.
Unaweka bondi, mshahara ukiwa ukija, unaenda kulipa. Dhambi. Mungu lazima akutenganishe na dhambi, uzinzi na michepuko. Na watu wanajua, ukiwa na hela wanajua, watakupa maneno mazuri matamu, hela yako yote wanailamba, unashindwa kupiga nini hatua. Dhambi. Kwa usipotenganishwa na maisha ya dhambi, nasema my friend, kuendelea itakuwa ni issue. Issue. Tabia mbovu, attitude, tabia. Zipo tabia za ambazo zimekung'ang'ania. Kuna zile tabia za ukoo, ukoo wetu uko hivi, na unajisifia, sisi tuko hivi, sisi hata shangazi yangu alikuwa hivi, mimi nina hasira, hata mjomba wangu alikuwa hivi. Unaenda kufanya hasira kwenye ofisi za watu, wanakutimua kwa mgomvi, wanakutimua. Na ndio ilikuwa sehemu ya kupata mkate wako wa kila siku. Tabia, tabia. Muombe Mungu akuoneshe ni mambo gani ni vikwazo katikati ya maisha yako ambayo yanaleta yanakuletea usiweze kufanya kumove, kustawi. Haleluya kanisa. Siku hizi vijana wangu huwa nawasema sana, wana tabia ya kubeti. Kila hela anayopata anaenda kubeti, analiwa na muhindi. Tajiri, tafuta utajiri wa haraka. Kubeti nayo limekuwa ni janga la taifa. Vijana wangu wengi sana wanabeti, na leo kuna mechi, wengine wameshabeti leo na sadaka hawatoi, lakini hela kubeti wafanya nini? Wanao, hawajawahi kumisi kubeti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kristo aziondoe hizo tabia katika jina la Yesu. Akupe tabia, akutenganishe na mambo ambayo yanakufanya usimove. Uvivu, kuahirisha mambo. Kila ukitaka kufanya jambo unaahirisha. Kila ukitaka kufanya mradi unaahirisha, nitafanya kesho. Wengine mpaka maofisini, kazi amepewa ya kufanya leo, anasema nitafanya kesho. Ndugu yangu, nani atakupromote? Nani? Ha? Nani atakupromote? Unafanya kazi kipindi cha deadline. Wengine hata shuleni wanasoma mtihani ukikaribia. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Anajipinda tu wewe ndugu yangu. Hakuna neema hiyo ya kufaulu. Umesoma siku ya mtihani, haipo. Komaa. Haleluya. Kwa hii baraka ya kutenganishwa na vitu ambavyo vinakuzuia usistawi. Asema hii baraka ni ya kung'ang'ania. Fikiria vitu gani vinakufanya usimove, vitu gani? Muombe Mungu leo hii baraka anayo, hii uwezo wa kutenganisha hata na watu wasiofaa, watu wapuuzi, watu wasiofaa, watu wanaoambatana na wewe. Mungu akutenganishe nao, awakupe watu sahihi, watu ambao mkiwa mnazungumza vitu ambavyo mtastawi, mnastawi pamoja, mnaendelea.
Watu ambao sio positive minded, kila kitu wao wanafikiria ni negative. Wapo watu kila jambo unalomweleza yeye ni negativity. Wapo watu huwezi, jambo fulani aliweza, mbona fulani alijaribu akafeli, yaani anakuhubiri kushindwa. Mungu akutenganishe na hao watu katika jina la Yesu. Akupe watu ambao watakutia moyo, watu watakutia nguvu, watu watakwambia hili linawezekana, hili linawezekana, hili linawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alikufa kwa ajili ya haya. Jambo la pili, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Baraka ya kuoneshwa. Wapi pa kuwekeza ili ustawi. Mungu akuoneshe wapi uwekeze ili maisha yako yastawi. Wengine tunawekeza sehemu ambazo tunapoteza. Haleluya. Mungu akuoneshe leo. Mungu akuoneshe leo. Mungu akuoneshe leo. Mungu akuoneshe leo. Mungu akuoneshe. Uoneshe hata mume wako ni yupi, mtu wa kuoa au kuolewa. Mungu akuoneshe. Usivamie tu ukaja kupata mtu msumbufu, maisha yako yote ikawa ni kilio. Mungu akuoneshe mtu sahihi wa kwake. Hii baraka ipo. Mungu anakupa macho, unaona yupi nitaambatana naye katika maisha. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Oneshwa, oneshwa. Na Mungu akikuonesha lazima uwe mtii. Tii sauti ya Mungu. Abrahamu alitii, alivyooneshwa akatii sauti ya Mungu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Jambo hiyo baraka ya pili. Baraka ya tatu, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Baraka ya ukubwa. Wewe sio mtu mdogo. Lazima ufikirie mambo makubwa. Uanze kufikiria vitu vikubwa. Wewe sio kufikiria vitu vidogo vidogo. Mungu akufanye uwe taifa kubwa. Mungu aifanye kazi yako iwe kazi kubwa. Mungu aifanye biashara yako iwe biashara kubwa. Haleluya. Hii ndio baraka ambayo tunabarikiwa pamoja na nani? Yaani ukishakuwa na hii baraka hutalizika, yaani inakufanya kutokuridhika na vitu vidogo vidogo. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki wa mama kauli na mipango mikubwa. Mungu aibariki mipango yenu. Hey, Mwamziki, lile kosa lazima lije. Tusifikirie tunapanda utukufu hadi nini? Tulianzia kwenye bodaboda, si ndio? Tunapanda utukufu hadi nini? Utukufu, tusibaki pale pale. Tufike, yaani ifike wakati tuamue, tukasirike. Sisi sio wa kukaa kinyonge kinyonge, hadi kinyonge kinyonge. Lazima sisi wana wa Mungu, hata kanisa letu lijulikane kwa ukubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alikufa kwa ajili ya haya.
Jambo la pili, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Baraka ya kuoneshwa. Wapi pa kuwekeza ili ustawi. Mungu akuoneshe wapi uwekeze ili maisha yako yastawi. Wengine tunawekeza sehemu ambazo tunapoteza. Haleluya. Mungu akuoneshe leo. Mungu akuoneshe leo. Mungu akuoneshe leo. Mungu akuoneshe leo. Mungu akuoneshe. Uoneshe hata mume wako ni yupi, mtu wa kuoa au kuolewa. Mungu akuoneshe. Usivamie tu ukaja ukapata mtu msumbufu, maisha yako yote ikawa ni kilio. Mungu akuoneshe mtu sahihi wa kwake. Hii baraka ipo. Mungu anakupa macho, unaona yupi nitaambatana naye katika maisha. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Oneshwa, oneshwa. Na Mungu akikuonesha lazima uwe mtii. Tii sauti ya Mungu. Abrahamu alitii alivyooneshwa, akatii sauti ya Mungu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Jambo hiyo baraka ya pili. Baraka ya tatu, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Baraka ya ukubwa. Wewe sio mtu mdogo. Lazima ufikirie mambo makubwa. Uanze kufikiria vitu vikubwa. Wewe sio kufikiria vitu vidogo vidogo. Mungu akufanye uwe taifa kubwa. Mungu aifanye kazi yako iwe kazi kubwa. Mungu aifanye biashara yako iwe biashara kubwa. Haleluya. Hii ndio baraka ambayo tunabarikiwa pamoja na nani? Yaani ukishakuwa na hii baraka hutalizika, yaani inakufanya kutokuridhika na vitu vidogo vidogo. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki wa mama kauli na mipango mikubwa. Mungu aibariki mipango yenu. Hey. Mwamzinga, lile costa lile lazima lije. Tusifikirie tunapanda utukufu hadi nini? Tulianzia kwenye bodaboda, si ndio? Tunapanda utukufu hadi nini? Utukufu. Tusibaki pale pale. Tufike, yani ifike wakati tuamue, tukasirike. Sisi sio wa kukaa kinyonge kinyonge, yani kinyonge kinyonge. Lazima sisi wana wa Mungu, hata kanisa letu lijulikane kwa ukubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akiulizia kanisa la AIC anapata taabu kutupata. Sijui mara tunatambulishwa kanisa la Wasukuma. Tukijenga hapa mgorofa hapa mkubwa, mtu akipita kule kwenye treni ya mwendo kasi akaliona hapo, hatuna haja ya kujitambulisha. Watu wenyewe wanauliza, hivi hapo ni kanisa gani? Na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Lazima tuwaze mambo makubwa. Kila unachokipata kiwekeze.
Usile, ni mbegu, kiwekeze, kizae. Tusile chote. Tatizo letu tunakula mpaka mbegu. Mshahara unaoupata usile wote, wekeza, izae. Nawekeza tena vitu vya kipuuzi. Wewe wekeza, nakuwa kama wale ndugu zangu wa pwani, hapitwi na shughuli, ana madera yake, kila shughuli lazima alishonee dera, amewekeza naye huko. Wekeza kwenye vitu vya maana vinavyozaa, kwa sababu wewe ni taifa kubwa. Haleluya. Mimi wana challenge sana. Kuna wale huwa wana wamama sana sana wana ile michezo. Leo wana kijumbe. Leo tunachangia, anakusanya huyu. My friend, mko watu 30, mwezi mzima unachanga. Ile hela yako inaenda inakuwa dormant. Haiendi kuzaa. Yaani wanazungushana mchezo 2000, mchezo 5000, mchezo 10,000. Kila siku unatoa 10,000 kwenye biashara yako, kila siku unakula mtaji. Unakula mtaji. Biashara faida 5,000, wewe unatoa 10,000, utaendelea lini? Lini utaendelea? Mnaanza kuwapa pressure waume zenu tu. Sina hela ya mchezo, sina hela ya mchezo. Pressure. Naleta magomvi tu, makasiriko tu. Hamuwapumzishi, wapumzisheni waume zenu. Wekezeni kwenye vitu vya maana. Vitu ambavyo vitazaa. Mwezi mzima hela ile. Waliosoma uchumi. Sala wale wenye talanta, mwenye talanta moja alienda kuichimbia. Huko ni kuchimbia talanta. Haizai. Bwana Yesu asifiwe. Msinikasirikie mnaocheza mchezo. Lakini kama una uwezo wa kupona, pona katika jina la Yesu. Nataka mamiradi hapa makubwa. Mama wana mradi wa kuku. Wekezeni. Na wapo wasumbufu humu watakusumbua mama mzima. Hela ya kuwekeza kule kwenye michezo wanao. Ila hela ya kuwekeza kwenye kuku wanahitaji neema. Lazima tukasirike, tufanye vitu vikubwa, kwa sababu tunayo baraka ambayo inatufanya kuwa taifa kubwa. Tukasirike, tufanye vitu vikubwa vya maana. Na mimi vijana ninakuja na nyinyi, nitalala na nyinyi mwaka huu. Kama mama wameweza, sisi vijana na sisi tuna nguvu. Mwaka huu ninadili na nini? Na nyinyi. Na sisi tufanye jambo. Tuwe watu wa kuzaa. Watu wapate ajira humo. Haleluya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Baraka nyingine, twende. Twende, twende, twende. Umesinzia? Ile inayofuata. Rudi nyuma kidogo. Inayofuata. Hiyo. Na kulikuza jina lako nawe uwe baraka. Jina. Yaani tukimzungumzia Kitula, watu wanaelewa ni nani. Yule alikuwa ni bishop wa Mara na Ukerewe.
Mungu analikuza jina. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata mtaani hujulikani, kwenye jumuiya hawakujui, idara ya vijana hatukujui, idara ya wanawake hawakujui. Ha? Hakuna unapojulikana. Hapo naona jiita mwana wa mfalme. Kweli Mungu akupe jina leo. Mungu alikuze jina lako leo. Jina. Tukimsema hapa Balesa, mimi nimekuwa nikisema Balesa ndio mtu gani? Sijawahi kumuona. Nimekuja kumuona juzi tu. Juzi kati hapo. Huyu ndo Balesa. Nilikuwa nadhani labda ni mtu fulani hivi. Kumbe mtu wa kawaida tu kama mimi. Lakini jina ukisema Balesa, kila mmoja anafanyaje? Anamfahamu. Hii baraka ya kupewa jina. Mbona nishamaliza saa moja? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja malizia haraka. Mungu akupe jina katika jina la Yesu. Na majina, naomba msikilize kwa makini. Jina lina utajiri ndani yake. Jina limebeba utajiri ndani yake. Ndio maana ile Mithali 22 mstari wa kwanza inasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Jina lina thamani kuliko mali. Lakini pia Mhubiri 7 mstari wa kwanza anasema, jina jema ni bora kuliko marhamu nzuri. Jina, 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 jina. Mungu alimkirimia Yesu jina lipitalo majina yote. Siku moja niwaambia hapa, Yesu, jina la Yesu alikuwa jina lake. Ni jina alilopewa zawadi. Yesu, soma, nakwambia hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Jina original la Yesu ni neno. Lakini alivyoifanya kazi ya msalaba, Mungu akamkirimia jina, jina kuu lipitalo majina yote. Kwa kwenye jina usidharau. Yamefunga. Kuna wengine wamefunga, hatima zao zimefungwa kwa sababu ya majina. Kuna watu wengine wameitwa shida. Yaani the whole life yeye ni wa kupata nini? Shida. Tena Wasukuma tunapenda sana kuwaita watu Makoye. The name Makoye, matatizo. Kuna mtu anaitwa matatizo. Unamtengenezea mtu kuwa na nini? Ni matatizo, kwa sababu hatima ya mtu imefungwa kwenye jina. Kwa tunapoita majina watoto, tuangalieni majina ambayo yanabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina, jina, jina. Hata wachawi wanaenda kufuta hatima za maisha ya watu, wanaenda na majina. Your address, jina ni address yako. Kuna watu wanafutwa kwenye ulimwengu, majina yao yamefutwa kwenye ulimwengu wa roho, Na hii ipo kibibilia, ipo kabisa kwenye Biblia. Kwenye ulimwengu wa roho majina yao yamefutwa. Utaenda kusoma Hesabu, kasoma tu Hesabu 27 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kuna story hapo utakuta kuna jina kuna wadada wana claim, wanalalamika kwa Musa, kwa nini kufuta jina la baba yetu asipate kulisi ardhi? Kwa jina linaweza likafutwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akupe leo jina zuri. Mungu akupe leo jina zuri. Msema amen. Jina ambalo likitajwa, Mungu akupe kazi, akupe jina ambalo litakutambulisha. Tukisema saluni ya mama fulani itambulike. Tukisema duka la mama fulani litambulike. Jina la biashara litambulike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umejificha wapi, watu wakufuate. Hiyo ni baraka ambayo Abrahamu alipewa. Baraka ya tano, nawe uwe baraka. Kufanyika baraka. Hii mimi naifukuzia sana. Hii na mimi naipambania. Kufanyika nini? Baraka kwa wengine. Yaani kuna watu hawawezi kuishi bila wewe. Unategemewa ofisini, unategemewa. Hata ukienda likizo, watu wana, yaani simu nyingi zinapigwa. Kuna hiki, ukienda likizo hamna anayekutafuta. Hakuna. Yaani inaonekana wewe huna mchango wote kwenye ofisi. Hauna. Bwana Yesu asifiwe. Ufanyike nini? Baraka kwa wengine. Ubariki watu, uwe mtu wa kubariki. Na hii ina gharama. Hii baraka, kufanyika baraka kuna gharama. Mungu anakubariki ili ufanyike kwa nini? Baraka kwa wengine, kwa wahitaji. Kubarikiwa kwako ni kwa sababu Mungu anakutaka ubariki. Mungu amekuamini kupitishia baraka zako kwako. Mungu ameamini, amekuangalia, huyu nikimbariki anaweza kubariki wengine. Heri mkono utoao kuliko fanya pokea. Kuna watu kutoa ni shida, na Mungu amewabariki kabisa. Unaona kabisa huyu ndugu amebarikiwa. Na kuna wengine sasa akikubariki, yaani atakutangaza ukoo mzima. Yule nimemsaidia 50,000, alikuwa na shida kweli. Hujafikia kwenye hii baraka kama una hizo trait, una hizo tabia. Mtu aliyebarikiwa anatoa pasipo manunguniko, anabariki pasipo kutangaza. Yeye mwenyewe uliyembariki ataenda kusema, kwa nini uanze kumtangaza? Unatoa, unakuja. Wapo watu waliobarikiwa kila mchango. Ukitokea msiba mtaani, mnakaa, si akiwepo, akija hapa mzee fulani hapa, hii shughuli imeisha. Wapo na wanafanya. Mkiwa kwenye kikao cha harusi, sema si akija, hebu mpigieni mzee fulani, anayo habari. Ni mtu wa kubariki. Ukiona ukumbuke hata kwenye vikao vya ukoo, mchango wa msiba wa mkoo, watu hawakukumbuki, bado hujafikia hiyo level. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine akichanga sasa, yule ambaye akichanga atafuatilia wote, mbona Fulani hajachanga. Waliobarikiwa hawana muda wa kufuatilia watu. Pengine Mungu hali yake ni mbaya. Mungu amekubariki wewe, ubariki wengine. Sema amen. Mungu amekuamini, amepitisha baraka zako kwako. Bariki, bariki, bariki watumishi. Nitakiwa hapa tegemeza hapa katibu, watu walete vitu, tumbariki nani? Mtumishi. Sio watu michango leo imezidi. Kaa kimya, acha waliobarikiwa wabariki. Usijiingize kwenye dhambi bure. Kama huna, kaa kimya. Mungu aliyowakusudia atawainua. Wewe after all, vitu vyote mpaka wewe mwenyewe, mali si fedha, dhahabu ni mali ya nani? Mpaka wewe mwenyewe ni mali ya nani? Mpaka wewe mwenyewe ni mali ya nani? Ya Bwana. Utakufa utaviacha. Na wa tabia hiyo, yaani siku tumechomoka, hata msiba hujaishi, watu wamesha gawana. Kwa watu wa nini? Wakubariki. Tena unabariki pasipo manung'uniko. Nawe uwe nini? Baraka. Mungu akufanye baraka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ufanyike baraka. Amen. Kuna sehemu ambazo kule makazini hazieleweki. Yaani za watu wanyonge. Mimi hata wanipeleke wapi, baraka za Mungu huko huko zitaambatana nami, kwa sababu nimebarikiwa pamoja na nani. Hey, usianze ukaanza uchawa. Utakuwa machawa makazini. Hatima yako ipo kwa Mungu. Acha kuwa muoga kiasi hicho. Watu lazima wajue. Wajue. Hata watu lazima, na Mungu ni wa ajabu sana. Wakimgusa Masihi wa Bwana, Mungu huwa anadili nao. Na Mungu huwa anadili nao. Unaona wakiteketea kwa macho. Mungu analala nao mlalo mlalo, perpendicular. Mpaka wao wanasema, aisee, wamemgusa wa Masihi wa nani? Wa Bwana. Watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Kwa sababu wewe ni Masihi wa nani? Wa Bwana. Kuwa confidence, kuwa na confidence. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ya kuachilia baraka. Achilieni baraka hata kwa watoto wenu. Achilieni maneno ya baraka, achilieni. Msiongee maneno wazazi, achilieni maneno ya baraka kwa kizazi chenu. Achilia maneno ya baraka, hata kama mtoto ni mkorofi kiasi gani. Maneno yanaumba, maneno yana nguvu, hasa ya wazazi yana nguvu. Bariki, tamka maneno ya kubariki kwa kizazi chako kabisa. Kuna watu hatima zao zimeharibika, wanapambana ni kwa sababu ya maneno waliotamkiwa na wazazi. Na nyinyi vijana, wafurahisheni wazazi wenu, wawatamkie baraka. Hakikisha baba yako anafurahi. Hakikisha baba anafurahi. Ile amri ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi na heri. Hatima zetu zimefungwa kwenye vinywa vya wazazi wetu. Fanya vitu ambavyo vitamfurahisha mzee. Mzee mwenyewe atasema, "Mzee, hapa nina kijana. Mungu ambariki, Mungu amtunze." Atakutamkia baraka. Sasa kijana uko ueleweki. Baraka watazipata wadogo zako, watazipata watu wengine. Kaa vizuri na wazee. Kuna wengine mkishakuja huku mjini mnawatelekeza wazazi wenu. Mnaona mitume na manabii ni bora kuliko wazazi.
Wenu. Mnapeleka fedha nyingi na mali nyingi kwa mitume na manabii, wazee wenu wanahangaika huko mjini, vijijini. Please, mfurahishe baba yako. Yakobo Isaac wakati anataka kumbariki, aliambia kaniletee nyama nile, ni furaha. Moyo wa mzee ukifurahi atakubariki. Fanya kazi kwa bidii, mzee aone nina kijana jembe. Saa 4 unalala mpaka saa 4. Kuna watu humu hapo kwa wazazi wao na wana vitambi. Please. Alafu unatoka unaenda kufanya jogging. Majani yameingia mpaka mlangoni. Wewe upo kijana. Tumekuwa na kizazi cha watu wazembe. Unalia, mimi baba hajanirithisha. Please. Kwanza mimi nimetafuta kwenye Biblia, katika wote waliofanikiwa hamna aliyerisi vya baba yake. Yusufu hakulisi kwa baba yake. Yakobo hakulisi kwa baba yake. Nyinyi mnazitolea macho tu mali za baba zenu. Tafuta hii baraka, Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ya mwisho taishia hapo. Katika wewe jamaa zote wa dunia watafanyaje? Watabarikiwa. Uzao wako utabarikiwa. Mungu ataubariki uzao wako. Yaani kama baba alikuwa na magari, alikuwa na baskeli, wewe unatakiwa zaidi ya baba yako. Ndivyo baraka ya Ibrahimu inavyotakiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapo. Kuna jinsi ya kupokea baraka. Moja, imani na utii kwa Mungu. Mbili, maisha ya maombi na neno la Mungu. Tatu, kuwa na moyo wa kushukuru na kutokulalamika. Kuna watu ni walalamishi tu kwenye kila kitu. Shukuruni kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni walalamishi, Mungu hajanibariki sijui nini. Uwe na moyo wa kushukuru. Nne, kumtolea Mungu na kusaidia watu wengine. Wanaotoa kwa ukarimu huongezewa zaidi. Tano, kuepuka dhambi na kutafuta utakatifu. Sita, kufanya kazi kwa bidii. Lakini mwisho, kuweni waaminifu, kuwa mwaminifu. Kuna watu hawamwajiriki kwa sababu ya kutokuwa nini? Waaminifu. Kuna watu mpaka leo wanasema mimi sitawekeza kwa sababu aliajiri vijana wakamfilisi. Unaweka mtu kwenye mradi anakula mpaka mtaji, vijana hawaaminiki. Tunalalamika hatuna ajira, lakini hatuaminiki. Ukiajiriwa sehemu, Mungu anaanza. Neno la Mungu linasema ukiwa mwaminifu kwa madogo, Mungu atakufanya kuwa mwaminifu kwa makubwa. Kwenye hicho kidogo ulicho nacho, kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndo baraka za Abrahamu. Tusimame.